العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حياكم وبياكم وجنة فردوس مثواكم. أيها المشاهدون الكرام، السيدون والسيدات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wapenzi watizamaji, ladies and gentlemen, peace be upon you. Baada ya maamkizi hayo ya lugha ya Kiarabu na lugha ya Kiingereza, ndugu zetu ambao mnatufuatilia katika vipindi vyetu, ikumbukwe leo ni Sayyidul Ayyam, Yaumul Jumaa. Leo ni siku nzito, ni siku tukufu, ni siku ya Ijumaa, ni siku ambayo yaumun khuliqa fihi Adam wa yaumun udkhila fihi aljannata wa yaumun uhbita minha, kama qala Allahu ta'ala, qulna ihbitu minha jami'a fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudai fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Ni siku ambayo ameumbwa Adam akaingizwa peponi, na siku hiyo hiyo ndo aliondoshwa peponi baada ya kuambiwa sasa tokeni kwenye bustani hili mwende ulimwenguni, huko nitaleta instruction zangu, atakayefuata uongofu hatakuwa na hofu siku ya kuja kwangu, wala hatahuzunika kwa yale atakayoyaacha ya kidunia. Lakini pia Mtume asema afdalu yaumin talaat fihi shams yaumul jumaa, siku ambayo ni bora inayochomozewa na jua ni siku ya Ijumaa. Kwa hiyo leo tulikuwa katika siku ya Ijumaa, ni Idi, tena ni Idi kubwa, ni sikukuu. Dhalika waman yu'azzim hurumatillah au sha'airillah, kuna fahuwa min taqwa alqulub, na kuna fahuwa khairun inda rabbi. Atakayetukuza sha'airillah, zile ishara kubwa kubwa za Mwenyezi Mungu, miongoni mwa ishara ni siku kama ya Ijumaa. Ni vizuri sana siku ya Ijumaa ukawaandaa watoto wako, angalau ikifika Ijumaa utapika biriani nzuri ili watoto waisubiri kwa hamu siku ya Ijumaa. Hizi ni katika hurumatillah, vitakatifu vya Mwenyezi Mungu. Ibn Taymiyyah asema miongoni mwavyo mawasim muhtaram, miusimu hii mitukufu hii ni katika hurumatillah. Kwa hiyo anayetukuza vitu kama hivi fahuwa khairun inda rabbihi, ni bora hiyo kwa Mungu, ndio khairi zenyewe hizi. Kwa hiyo leo tulikuwa katika siku ya Ijumaa na inashakiwa kiyama kitakuwa siku ya Ijumaa, lakini alhasiri Ijumaa ni siku kubwa, viumbe wote wanaiogopa, kasoro tu binadamu wanakuwa dhaluman jahula. Mwenyezi Mungu atufahamishe. Leo Waislamu tukumbushane fadhail za ahadith wal ayati qur'aniyya, tukumbushane baadhi ya hadithi na baadhi ya aya ambazo Mwenyezi Mungu akitutakia kheri, akitutakia afya na uzima. Ikumbukwe ya kwamba sisi ni wajibu wetu pale unapoweza shika alafu pasambazie wenzio, shika pasambazie wenzio. Hapa kuna product ya picha ya kumtibia mtu kupitia hijama matatizo ya kina baba, wakaandika dhuful jinsia lirijal, afu chini wakaandika amradhul aqima lirijali walinnisa. Ni tiba inasaidia sana. Sasa ile dhuful jinsia tuache zile hijama, ila lile jina kule tulilipata likawekwa kwenye chupa hii hapa, lakini hii chupa ikawa inanasibishwa na dawa za kina baba. Hii dawa hii hasa lengo lake ni kufurahia watu tendo la ndoa. Lakini hii jana nilikutana, alinitembelea mtu mmoja kutoka Saudia, hapana, watu wawili kutoka Saudi. Akanambia, Shekhe, dawa hii hasa kuna mtu kanipigia picha akanionyesha inasaidia nini na haina chemical pengine, maana kuna baadhi ya watu pengine wanafanya hivyo. Sasa vile nilivyomuelezea akajagundua kumbe hii ni sehemu tu katika kutibu nguvu za kiume, lakini inasaidia mambo mengi sana. Hata mwingine akasema mimi sina matatizo hayo, lakini kwa hivi ilivyoeleza na mimi nitaitumia kwa sababu ya kitu kadhaa. Hii ni mchanganyiko, mara nyingine vitu 10, lakini mara nyingine vitu 13. Kwa hiyo nataka nitaje kwa faida tu. Leo sijisikii kufanya vitendo, ingekuwa vitendo ningeonesha machanganyo yake, lakini kwa sababu ni ilmu naomba niitoe ili ipatikane faida yake kwa wasikilizaji mpaka hata wapiga picha. Ndugu zangu, hii dawa mnavyoiona hii imewekewa vitu vingi. Kitu cha mwanzo imewekewa asali. Ile asali sawa, eh? Kwa kizungu inaitwa nini? Honey. Asali kwa kizungu inaitwa honey. Sikia my honey, my asali. Hii ukisema asalun ni Kiarabu, asali kitu tamu. Mwenyezi Mungu amejalia bwana, nyuki ana faida nasi. Ndio pale Sayyidina Ali katika beti yake kuiponda dunia akituambia chakula unachokula ni mavi ya nyuki, nguo unazovaa ni madenda ya nyuki, ni mate ya nyuki. Asali hii, miongoni mwa faida za asali nizitaje kidogo. Asali kwanza inatibu maradhi mengi, lakini asali huwa huondoa kiungulia. Matatizo ya kiungulia, mara nyingine kuna mtu unamkuta kiungulia na hana ulcers. Mtu akiwa na madonda ya tumbo mara nyingi kiungulia kinamshika, lakini mwingine hanayo na kiungulia kinauma, kinanyima raha. Kwa hiyo asali tunapata tiba hiyo ya mwanzo. Lakini pia asali huongeza damu. Ina maana wale watu wenye matatizo pia ya upungufu wa damu, sikoseli, inaweza ikawasaidia pia. Lakini pia asali inatibu ugumba. Kwa hiyo asali imewekwa ndani. Kitu cha pili, na hii asali hii imezungumziwa ndani ya Qur'ani, imezungumziwa kwenye vitabu vya sira, na hii asali imezungumzwa kwenye hadithi. Hizi kwa kweli tukipata hapo tunasema hii kwanza ni kitu kina uhakika, kwa sababu hakuna daktari mkubwa, hakuna mtu asokosea isipokuwa ni Allah. Sasa Mwenyezi Mungu mpaka kitu akikitaja hakitajwi kitu kiholela holela, japokuwa inna Allaha la yastahi an yadhriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Mwenyezi Mungu anaweza akapiga mfano hata na ubao wa mbu tu, haina neno, kwa sababu vyote kaviumba. Si tukikusanyika nani anaweza akamuumba mbu? Hakuna. Kwa hiyo asali imetajwa kwenye kitabu chetu cha Qur'ani, na kitabu hiki kina sifa nyingi. Wakati juzi narudia tafsiri, nilikuwa nikiipitia tafsiri ya Sheikh Saleh Farsi, nikaona baadhi ya sifa ambazo zimeelezewa kwenye Al-Qur'ani Al-Karim. Hata mimi nimetamania nifanye darsa hii, na miongoni mwa nia ambayo nimeiweka azma yangu inshallah, sijaweza kutunga kitabu, lakini namuomba Mungu mara nyingine makameramani wakija kunirekodi nianzie suratu Fatiha, nianzie Alhamdu, Alif Lam Mim mpaka Suratu Nas kuitafsiri Qur'ani, lakini kwa kuwanukuu tu wanawachuoni.
Lakini pia nipo katika mtala wa Sahih Bukhari, nayo Mungu anipe upeo pia ni fasiri. Si fasiri kama Imam Hajar al-Asqalani. Imam Hajar ndo ile Fathul Bari yake kama sijakosea, wakati juzi nafanya mutala alisherehesha vizuri sana sana Sahih Bukhari, lakini hata Barwani ameisaisha Kiswahili na amepitia wanazuoni wengi sana kwa uaminifu mkubwa. Sasa sisi tutanukuu tu inshallah kauli za mabwana wakubwa hao na tutafasiri kwa ndimi zetu, lakini kwa ufahamu wao bila kuongeza sisi nukta wala nini. Namwomba Mwenyezi Mungu aniwafikie angalau nikifa basi at least na mimi nilishawahi kutoa tafsiri ya Qur'ani kutokamana na wanawachuoni. Mwenyezi Mungu aniwafikishe jambo hili. Sasa ndani ya aya za Qur'ani kuna aya imeizungumzia asali, na si kwamba mfano tu, Mwenyezi Mungu aliita asali mwenyewe kwa ulimi wake Allah, kwa maneno yake alisema sharabun, asema fihi shifau linnas, asema ni sharabun, kwanza ni kinywaji, asali ni kinywaji tuwe tunakunywa, lakini mwenye alisema ni dawa. Kwa hiyo miida mkasema dawa, kule kusema kwake tu bwana mkubwa huyu, tuamini asali ni dawa. Hivi si vitu vya kubahatisha bahatisha vya ujanja ujanja. Sisi tunasema hivi, mimi mzungumzaji na wewe msikilizaji, tuseme hivi, sadaqallahu al-aliyyul azim. Pale anaposema Mwenyezi Mungu hakuna komenti tena. Kitu cha pili ni tangawizi, jinja, zanjabil. Hadithi ni nyingi juu za tangawizi, lakini pia ndani ya Qur'ani zimezukuriwa, sawa. Lakini pia tangawizi inatibu maradhi ya 48. Katika wachambuzi wanasema kwanza hutibu kensa zote, hutoa sumu mwilini, huwa bakteria aina nyingi mwilini, lakini hutoa uvimbe mwilini. Inaongeza vitamini A, C na B complex. Kwa hiyo tangawizi inazo vitamini hizo pia vile vile. Pia tangawizi imewekwa katika dawa hiyo tunaiona mbele yetu. Lakini kitu cha tatu, ufuta. Ufuta tunaujua ule ufuta. Ufuta mara nyingi hutibu tatizo la kutopata usingizi. Lakini pia ini, wale wenye kunywa pombe kali hatuwahusi, lakini ufuta inasaidia. Lakini ni kinga ya kisukari, diabetes, lakini huzidisha ufahamu. Lakini pia kuna iliki ndani yake ambayo husaidia mzunguko wa damu, hukontrol hasira. Ndio maana watu asubuhi hupenda kunywa chai yenye iliki kukontrol hasira. Hasira mara nyingine zinaleta hasara. Ina virutubisho vingi na vitamini A, sawa. Ina madini kama calcium na kuendelea, mpaka madini ya zinki, kopa na magnesium na kuendelea. Lakini faida zake pia, iliki huondosha gesi, hutoa kiungulia, lakini pia ni kinga ya maambukizi ya mkojo kwa njia ya kujamiana. Karafuu imewekwa pia vile vile kama kitu cha tano, ambayo huhifadhi kiwango cha joto, vitamini A, C na K na B zimo, humeng'enya chakula karafuu, lakini huchelewesha mtu kutenda tendo la ndoa lisali moja mpaka 1.5. Sawa jamani, eh? Karafuu nayo hii haijabaki nyuma. Wale wenzetu wa kwenda haraka safari zao, basi karafuu inasaidia. Lakini pia ndani yake ikawekwa mdalasini. Mdalasini yasema kurekebisha uwiano wa sukari mwilini, pia kuongeza ufanyakazi ubongo, ugonjwa viungo, ugumba na kadhalika. Lakini pia pilipili manga hupunguza mafuta, uzito, mafua na kifua, huzibua mirija ya uzazi, huongeza nuru ya macho, huzuia saratani. Pilipili manga. Lakini ndani yake kumewekwa na karanga. Karanga ni afya ya moyo, kinga ya kiharusi. Lakini maboga kuongeza maziwa ya mama, huongeza sperm account, Yani yale maji ya uzazi kutoka milioni 4 mpaka milioni 20. Lakini pia ni dawa ya uvimbe, lakini ni dawa ya usingizi, lakini moyo, sukari, hedhi, saratani, kibofu, mafuta ya omega kinga pia inaongeza. Maziwa ya ngamia ambayo pia yamewekwa kwa mbali yana vitamini C, B na ina madini ya iron, calcium, magnesium na kuendelea. Pia ni kinga ya ukimwi, sukari, ulcers na fizi kutoa damu, hata zile fizi kutoa damu na kuendelea. Lakini ndani yake imewekwa na dawa yetu ile ya haba sauda ambayo hutibu magonjwa kama mengi tu, magonjwa mengi inatibu magonjwa 75. Lakini pia sambamba na hivyo, kichocho, sukari, kujikojolea, uvimbe, chunusi, hata upara, mgongo na lile jiwe la figo na kuendelea. Hulinjani, mchefuo, inaondosha mashetani. Alimradi mna mimea mingi. Kama nilivyokushatangulia mwanzo, leo siko na appetite sana ya kuzungumza, lakini niliona tu nilikuwa na hamu ya kuhitajia faida zake. Dawa hii ni lishe, lakini pia inasaidia maradhi mengi, ikiwa maradhi ya prostate, mshipa ule, lakini maradhi ya mikojo, mkojo kama hautoki au unatoka bila ya break inasaidia. Mchafuko wa tumbo, upungufu pia wa damu mwilini inasaidia. Lakini sambamba na hivyo, main point ni dawa ambayo inawasaidia wazee, kina baba. Kina baba inawasaidia dhidi ya kupata nguvu za kiume mwilini. Kwa hiyo ni dawa njema sana kwa sisi kina baba kuitumia, kuiweka ndani, inasaidia sana. Kuna dawa zingine pia nazo zilisaidia saidia kupambana na hali hiyo. Dawa kama hizi zingine zina sifa kama hiyo, lakini zimekosa ule utamu wa asali. So kuna watu wengine wana matatizo ya sukari, basi kuna dawa inaitwa Maulida, kuna dawa inaitwa Mathna pia nayo ilichanganywa, ila leo sijaleta vile vichanganyio vyake. Hizi zote ni nguvu kwa sababu ya kina baba. Lakini pia kuna mafuta haya tunayaita inzali. Haya mafuta ya inzali ishu yake ni kuchelewesha katika yale majambo yetu, na miongoni mwayo inampa mtu starehe na kadhalika. Lakini pia iko dawa ingine tunaita tawili, nayo naionea huruma, siwezi kuelezea sana, lakini hii yale matatizo ya maumbile kwa madogo kwa sababu ya mambo manne: kutokufanya tendo hili kwa muda mrefu sana, hiyo moja. Lakini jambo la pili, kuoga maji ya baridi mara kwa mara. Jambo la tatu, pia kufanya kesi zile za kujichua mtu kwa mkono wake. Jambo la nne, mambo ya ngiri na mashetani, yanaweza hayo yakasababisha mtu maumbile yake yakaingia ndani. Sasa unakuta hii ni dawa ambayo inasaidia kumsababishia mtu maumbile yake kuwa katika hali hiyo. Labda yawe ndo ulemavu wake, kama ni ulemavu wake inaweza ikawa muhali, lakini kama sababu ni hizo, basi ipo haja ya kujiweka sawa. Na hii nayo vile vile, hii inafanya nayo kazi mbili, kukawiza na kukuza uhalisia huo. Hizi zote hizi sipati lawama nanyi kwamba mbona hujazielekeza. Kila moja nishawahi kuielezea, rejea katika darsa za nyuma. Fuatilia sana hasa channel ya Othman Michael Online TV. Kuna vipindi baadhi ya vingi ambavyo ni vigumu sana kuvikosa katika channel hii. Unaweza ukapekua pekua katika darsa za nyuma, unaweza ndugu yangu Muislamu ukakutana na mimea hii na yote imefafanuliwa vizuri kwamba hapa imetajwa hivi, hapa imetajwa hivi, hapa imetajwa hivi. Baada ya hivi insha Allahu khairi, baada ya kufanya hivi, tutakachofanya baadaye insha Allah tujiandae na tafsiri ya Al-Qur'ani Al-Karim pamoja na Sahih Bukhari. Lakini sambamba na hilo, Tujiandae, tutakaa chini inshallah tuanze kufuatilia hadithi moja baada ya nyingine kuhusiana na vyakula na faida zake. Wanawachuoni wameeleza tende ina nini, tuvitaje tu watu wajue, ili watu wawe na hamu pia ya kula matunda. Lakini si vibaya watu wakaelezewa lishe, watu watumie lishe gani, kwa sababu pia kula ni uhai. Inshallah kheri, jaribu nawe kufanya hivi, laalla ukapata nafuu kubwa. Na ukipata nafuu usisahau kutuombea dua. Umeshindwa kufanya hivyo, basi inshallah zipo, waweza ukaja chukua kwa uwezo wako, chukua moja, chukua mbili, chukua tatu, lakini si vitu vya kukosa, si vitu vya kukutia aibu ndani ya ndoa. Kwa hiyo inshallah kheri, kwa upande wa kina baba ndio hivyo, na upande wa kina mama. Lakini sambamba na hilo pia jambo kubwa dua, tiba za mashetani zinaendelea. Inshallah naomba nikome hapa niseme wa ila liqa. Wassalamu.